Baada ya kuachiwa kisu akaambiwa chagua wachezaji ambao sio wahitaji hapa Simba, lakini pia chagua wachezaji ambao unawahitaji wabaki hapa Simba. Lakini jina ambalo viongozi wengi ambalo walikuwa wanaleta complain sana sana wakiwa wanalitazama wakasema hii ni kweli au sio kweli, na wengine wakiwa wanasema tutafute dictionary, labda sisi hatuwezi kuelewa hii lugha ambayo iliyotumika kwa sababu sio lugha mama ya hapa Tanzania, wakiwa wanaangalia hilo swala mara mbili mbili, hivi ni kweli au si kweli? Huyu mchezaji pia haumtaki kocha kuwa sehemu ya msimu ujao na mashindano ya Super Cup kupambana dhidi ya wapinzani wao ambao wanaweza kukutana nao hapo mbele, jina ambalo liliweza kuzua baraa, lakini kabla ya msimu kuisha ni jina ambalo liloweza mashabiki wengi wakimuona amekaa benchi wakiwa hajacheza bila sababu yoyote. Na kwa nini haujamchezesha? Lazima hutoe sababu za kutosha. Tunamzungumzia so mwingine anaitwa Clatous Chota Chama. Mchezaji huyu ni kiungo hataki midfielder, ni kiungo mshambuliaji ambaye anasaidia katika mipango yote ya Simba, akiwa ameliweka jina Robertinho akiwa hamuhitaji kwa sasa katika kikosi chake cha Simba, na wachezaji wengi na mashabiki wengi na wanachama wengi wa Simba akiwemo na viongozi wa Simba wakiwa wamemjia juu Robertinho. Sasa unapoelekea wewe unaendelea kutupanda kichwani, hivyo wakaweza kumjibu Robertinho huyo kwamba wakimwambia sasa unapoelekea huko hebu punguza masiara na utani katika masuala mazima ya kuchagua wachezaji au kumweka nje mchezaji huyu na kuto kumuhitaji mchezaji huyu. Umuhitaji wewe kocha, lakini mashabiki na sisi viongozi hatutolizia kumwacha huyu mchezaji. Namzungumzia Clatous Chota Chama. Ikiwa takribani mwezi mmoja baada ya mazungumzo hayo, kocha akiwaambia basi niwachie nyinyi msajili, maana tunashindwa kuelekezana vizuri, maana kilichonitoa so kwengine ni Vipers, ni kuhusu masuala hayo hayo ya usajili. Kwa hiyo mniache mimi kama kocha niweze kufanya uchaguzi wangu, na hili tatizo limekuwa kubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Tunawaletea makocha wachezaji tunaowataka sisi, tunaoangalia sisi kutokana na kipato chetu sisi. Hatuwaleti wachezaji ambao wanawataka makocha ili kudumisha kikosi chetu au kudumisha timu zetu ambazo ziweze kufika mbele zaidi. Hapo ndo tunapoferi siku zote. Acha komenti yako hapo kuhusu hili swala la Clatous Chota Chama kuachiwa ngazi. Je, Robertinho yuko sahihi katika uamuzi wake kumwachia mchezaji huyu raia huyu wa Zambia? Namzungumzia Clatous Chota Chama. Je, yuko sahihi kumwacha mchezaji huyu? Maana katika orodha yake ya majina ya wachezaji ambao kuacha katika kikosi chake cha Simba ni Clatous Chota Chama akiwemo. Na mashabiki na wapenzi wa Simba nadhani mnalielewa. Hebu acha komenti yako hapo, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe yenye maandishi mekundu hapo na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu pale tunapoposti muda wote na wakati wote na wasaa wowote. Je, Chama ataweza kubakia? Ikiwemo ni masiku machache kubakia ili kuweza kufunguliwa dirisha la usajili, na Simba wapo katika harakati kubwa zaidi ya kuwaacha wachezaji wao ambao wanaona umri umewatupa mkono. Kocha akaweza kuweka mapendekezo yake ya kumwacha mchezaji huyu Clatous Chota Chama akiwa anatoa sababu mbalimbali, ikiwemo sababu yake moja akiwaambia kwamba mchezaji huyu amepungua kiwango, hawezi kutembea na mpira umbali mrefu, na siri ya mafanikio au siri ya kuwa klabu ya mabingwa lazima uwe unashambulia kwa vipindi, na ushambuliaji wa vipindi ina maana lazima utatumia muda mwingine counter attack, akiwa yeye hawezi kutembea kwa umbali mrefu, hatoweza kutengenezea nafasi nyingi za magoli. Na Clatous Chota Chama huyu nyinyi mnampenda kwa mapenzi, lakini kiwango cha uwanjani ni timu ikiwa na performance, lakini timu ikiwa haina performance nzuri ya uwanjani, ikiwa imezidiwa kidogo, anakuwa hana impact uwanjani. Hivyo Robertinho akaweza kutaja sababu zake hizo ili aweze kumwacha mchezaji huyo Clatous Chota Chama, lakini viongozi wakaweza kumjia juu, kwa nini unafanya uamuzi huu? Huyo mchezaji sisi tunampenda sana, na wanachama na wapenzi wa soka na wanasimba hawatokuelewa hata kidogo kwa sababu zako hizo ambazo unazozitoa. Ni kweli ziko fakti, lakini huyu mchezaji hatuwezi tukamwacha hivi hivi. Kwa hiyo ni vizuri kwanza tukamwacha. Kwa hiyo kukaa kuna tafaruku kubwa sana iliweza kuendelea hapa katikati dhidi ya mchezaji huyo Clatous Chota Chama na kocha huyo Robertinho, baada ya kuachiwa kisu kukinoa yeye mwenyewe na kukata nyama ambazo anazozihitaji yeye. Je, zitakuwa nyama za mbavu, za paja au shingo? Nyama ambazo zinaweza zikalizisha katika klabu ya Simba na kuwaletea mafanikio mazuri zaidi. Na kumbuka misimu miwili yote wameweza kuto kupata hata kikombe kimoja, ukiachana na kile hata kile cha Mapinduzi. Kwa hiyo wana kazi kubwa, ndio maana wameamua sasa hivi kujipanga kwelikweli wana Simba kuwaachia wachezaji ambao wanaona hawatoweza, na kuna wachezaji ambao wanaongeleka kutua sana katika klabu hii ya Simba, akiwemo Onana ambao saini yake tayari tunasubiri tu muda na wakati sahihi wa kutangazwa, lakini sio mwingine raia wa Kameruni ambao vichwa vya habari sasa hivi vinaongeleka zaidi kuhusu mchezaji huyo anaitwa Fondoh Chemalone. Ni beki ambaye anaweza akachukua nafasi ya Onyango baada ya kuachana na Onyango. Kumbuka Onyango alikuwa katika matafaruku makubwa zaidi, ambayo taarifa yake naweza nikakupa muda mfupi hujao kuhusu huyo Onyango kuachia na kumwachia kumpisha huyo beki Kisiki kutokea huko nchini Kameruni, kutokea klabu ya Coton Sport ambayo ilishiriki klabu ya mabingwa msimu ulioisha na kutupiliwa mbali kushika mkia katika timu yake hiyo ikiwa haina hata pointi hata moja. Nizungumzia Coton Sport ikiwa katika kundi la Al Hilal na Coton Sport yao wenyewe na Mamelodi Sundowns. Nadhani kundi lilikuwa gumu zaidi kuliko kusikika. Nadhani tuone katika klabu ya katika ligi ambayo inaenda kupigwa hapo kati ambayo inaitwa Super Cup, ambayo ligi hiyo itaenda kuintroduciwa msimu huu ambao ni mwezi wa 8 hapo itaweza kukipiga. Ndio maana Simba wako serious sana sana katika usajili. Lakini kuna mwingine ambaye jina ambalo na Simba wengi ambao wanatamani wengi wakidhania kwa nini mnaturusharusha na habari za uongo kuhusu mchezaji huyu. Tunamzungumzia ni Cesar Manzoki, ambaye msemaji huyu Ahmed Ally aliweza kusema kwamba mchezaji huyu ni mali ya Simba. Swala tunalolisubiria hapa ni swala la muda. Kwa hiyo TFF wanacheleweshea muda ili kuona klabu hii ya Simba kutangaza wachezaji wao wapya, ikiwemo wachezaji 12 wa kigeni wakiwa wamewaahidi kutua ndani ya Msimbazi na kuonyesha upinzani mkali kabisa. Acha komenti yako kwa kile kitu ambacho umekisikia na tulichoweza kupiga nacho story. Hii ni One Touch TV, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Karibu na asante.